Mama oye!
Oye!
Ushirika oye!
Oye!
Nimemaliza. Kama nilivyotambulishwa, majina niliyoyakuta naitwa baada ya kupewa na wazazi wangu. Naitwa Johari, hilo ndio jina nililopewa na wazazi wangu. Baba yangu Musa, jina la ukoo ni Samizi. Na kama ambavyo mrajisi alisema, jina langu ni Johari Musa Samizi. Kwa sasa ndiye mkuu wa wilaya ya Misungwi mpaka hapo mamlaka itakapoamua vinginevyo.
Wapi Misungwi? Safi sana.
Tuko watatu kama mlivyotuona, lakini tulitarajia tungekuwa wanne kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake. Mama yetu Amina Makilagi ameniagiza nimwombee udhuru, ana swala la kifamilia anashughulikia. Binafsi Mrajisi, nikupongeze sana kwa wazo ambalo ulilitoa na wanaushirika wakalipokea, wakalichakata na kulifanyia kazi kiasi ya kwamba leo tumeweza kukutana hapa Nyakahoja Beach. Mwenzenu mimi nilipitiliza hadi Kayenzi,
Mungu alitaka uijue Mwanza imekaaje.
lakini ninawapongeza sana kuwakutanisha watu wakaacha shughuli zao, na ukizingatia leo wengine walipaswa kuwa kwenye ibada, lakini wakaona hapana, mwanamke mwenzetu mwana ushirika ameamua kutukutanisha hapa, basi tumekutana na nina imani hatuwezi kuja bure hapa Nyakahoja Beach, tutarudi na madini ya kutosha kuhusiana na swala la ushirika, lakini pia fursa hii itatukutanisha na watu wapya, tutaweza kufahamiana kwa ajili ya kujenga ushirika na uchumi wa mwanamke mmoja mmoja, si ndio jamani?
Safi sana. Ndio.
Nimemuona yule mama kutoka Tabora. Mama, namba yako mimi nimechukua. Ile milioni 100 imenishawishi.
Safi sana, safi sana.
Sasa sijui ni wanaushirika peke yake, hata ushirika wa mtu mmoja mmoja. Sasa mimi binafsi ile riba, yani ukitoka hapa nakuja kwenye meza yako tuyajenge.
Kabisa.
Tunatafuta hela wanawake, uongo kweli?
Kweli.
Heshima pesa, shikamoo kelele.
Kabisa kabisa, makofi kwa mkuu wa wilaya.
Tunaelewana kina mama eh? Heshima nini? Pesa.
Pesa.
Na nina imani leo tutajua mbinu nyingi za kutafuta pesa kupitia ushirika, na kama tunaruhusiwa ni siku na ushirika pia, nadhani leo tutajua mbivu na mbichi hapa.
Kabisa.
Kwa hivyo ninawashukuru Mrajisi, nakushukuru kwa kutupa mtoko huu, tumeweza kuoga na kuvaa nguo za sikukuu.
Sana. Tujipigie makofi kama hudaiwi na fundi. Safi sana.
Kwa nitumie fursa hii kuwakaribisha wadogo zangu. Watu wanasema dada, hawa wote ni wadogo zangu. Hizi nyama hata kwenye sambusa zipo. Si ndio jamani?
Umefanya vizuri.
Maanake inamuona Jubi eti Senyi njoo, huyo Senyi namwacha mbali mno. Yaani hapa nikupa nida yangu na nida yake ndio utaamini kwa nini nasema hivyo. Kwa baada ya kusema hayo, si umeniazima mic niwakaribisha au unawakaribisha mwenyewe? Haya, namkaribisha sasa mdogo wangu senior. Sasa wewe umesema senior, huyu ndio senior, hata mimi dada mtu simkuti.
Safi sana.
Kwenye kazi hizi yeye ni senior kuliko dada yake. Karibu sana.
Jamani, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kazi na utu.
Nasonga mbele.
Mambo.
Poa.
Basi mimi nashukuru mengi amesema senior kwa age. Maanake ukubwa na wenyewe una tofauti yake, ukubwa kwa umri. Kwa hiyo ni dada yetu, akiwepo Mama Kilagi hayupo. Maana na kwenyewe kujidai kuna muda wake. Akiwepo Mama Kilagi naye anakaa pembeni.
Pembeni.
Sisi wengine wote tunakuwa ni wadogo. Lakini nawashukuruni sana, nimefurahi kuwakuta. Karibuni sana Sengerema. Naitwa Senyi Ngaga. Asanteni sana.
Safi sana, safi sana.
Tutakuja Mama Seni kukusalimia. Kwetu Kahunda Mwangika pale Sengerema Buchosa.
Wanawake oye!
Oye.
Jamani, wanawake mmepoa. Upande huku kuna wanawake kweli? Wanawake safi!
Safi.
Wengine hawa hapa.
Wengine wa huku wanawake bomba si bomba.
Bomba tena la maziwa. Twende.
Haya ndugu zangu, mbele yenu kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Jubilate Lauwo, ni mkuu wa wilaya ya Magu. Mengi yameongelewa, lakini na mimi nisikose cha kuambia kwa sababu nimeona fursa ziko nyingi. Yamepita mabenki mengi hapa, yote yakituhamasisha sisi wanawake kwa ajili ya kwenda kuzikimbilia fursa. Sasa mimi nikupe jambo moja la kuondoka nalo. As a woman, we have to do right things always. Kwa sababu gani tunapaswa kufanya jambo ambalo ni la sahihi kwa upande wetu? Mheshimiwa hapa amesema ameisikia fursa na anaikimbilia. Sasa wanawake wengi huwa tunapenda, tunasikia mengi sana yanayofanywa na serikali hii ya awamu ya sita, lakini unapokuwa unasikia hutaki kutekeleza, unataka kusikia sauti nyingi nyingi za kukurudisha nyuma. Leo hii mkuu wa wilaya ya Magu nakwambia, always do the right things. Kila mwanamke, kila msichana anapenda kuwa famous, si ndio? Mafamous wapo? Wote tunapenda kuwa famous, si ndio eh? Ili uweze kuwa famous, ufamous utaupata hapo hapo unapofanyia kazi. Kwa namna gani? Kwa jinsi utakavyojinadi na kuiona kazi yako ni bora zaidi ya mwingine, ndiyo ufamous utakapoupata. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tusiwe wa nyuma kufuatilia fursa zilizotajwa, tujitoe, tuzifanye, na utajiri unapatikana pale unapojitoa. Asanteni sana.